Yes, mdau wangu, leo nipo ndani ya Chanika kwa Dadi, jiji la Dar es Salaam. Nakuja na hekalu jipya kabisa ili hapa, ili hekalu lenye vyumba vinne vya kulala. Kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining na jiko store na public toilet. Ni hekalu lenye eneo kubwa la kutosha kama tunavyoona mandhari yake tunavyoangalia kote huko tunakoona kote ni kwenye eneo la ile hekalu letu ili hapa ili. Bei yake ni milioni 50 tu. Tunayo hati miliki. Bei yake ni poa kabisa, na ndo majirani zake tunavyoona hapa. Tupo Ushwani kabisa, unapokuja kununua mji wetu hapa au kai polini, upo Ushwani kabisa. Hao ndo majirani kama tunavyoona, na hekalu lako kilimaliza mdau wangu, basi unakuwa poa kama wenzio. Tunazunguka kwa makini tuangalie jinsi ilivyo. Yes, na ndio upande wetu wa kwanza tunavyoona jinsi ulivyo. Huko tu ni kwenye eneo la ile hekalu letu. Bei yake ni milioni 50, ina hati miliki. Bei yake ni poa kabisa. Leo tunaangalia ndo eneo lake la ile hekalu letu. Lina vyumba vinne vya kulala. Kimoja ni master bedroom na sitting room na dining, jiko store na toilet. Kwa tunakopita huko ndo kwenye eneo letu. Eneo lake safi na ni kubwa sana. Majengo hekalu tena kama hili na fence kubwa unaweka. Na ipo kwenye barabara ya mtaa. Liko location safi kabisa. Hekalu letu hapa lipo location safi kabisa na bei yake ni poa. Bei yake ni milioni 50 tu. Unamiliki hekalu jipya ili hapa lenye hati miliki. Tunazunguka hekalu letu kwa makini tujitosheleze vizuri. Yes, na huu ndio ubavu wetu wa huku nyuma, usawa wa jiko. Huu ndio usawa wetu wa jiko huku nyuma huku. Ile hekalu ni la kifahari, limejengwa kifahari sana na mwenyewe alikuja kuishi, sema amekwama. Kwa hiyo tunapoangalia na kupita kamera yetu ndio kwenye eneo. Eneo lake ni kubwa sana. Ni kubwa sana eneo lake. Kama tunaangalia mandhari yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo location hapo tunaangalia ni kwenye eneo. Bei yake ni milioni 50, mazungumzo yapo na ina hati miliki. Ipo Chanika kwa Dadi, jiji la Dar es Salaam. Vyumba vinne vya kulala, kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, jiko store na public toilet. Tunalipitia kwa umakini tuangalie hekalu letu jinsi lilivyo, tutosheleze ndugu watazamaji. Yes. Tupo katika sehemu safi kabisa, location yake vizuri. Na hii ndio fence ya ukuta upande wa pili kwa mtu ambaye ashamaliza mji wake. Na sisi hekalu letu ndio ili hapa. Hili lipo location safi kabisa. Yaani mji huu ukiupata unakuwa una enjoy kwa sababu ni eneo kubwa kabisa na bei yake ni poa na mazungumzo bado yapo. Mazungumzo yapo sana, wote mnakaribishwa Chanika kwa Dadi, jiji la Dar es Salaam. Ni mita chache kutoka barabara kubwa ya lami kufika katika nyumba yetu. Unashuka na unatembea. Tunaingia ndani katika vyumba tujitosheleze vizuri. Yes, tumeshaingia ndani. Hii ndio sitting room yetu. Sitting room moja ya kifahari. Kama tunavyoona sitting room yetu safi kabisa. Sitting room yetu safi kabisa. Na hii ndio dining. Dining safi kabisa tunavyoangalia. Dining safi kabisa. Na hili ni jiko. Jiko safi kabisa. Hili ni jiko safi kabisa. Na hii ndo store yake. Hii ndo store yake safi kabisa. Tunaenda katika usawa wa vyumba. Location kama tunavyoangalia jinsi kulivyo ndani, pako safi kabisa. Hiki ni chumba cha kwanza single. Tunakuja hiki hapa ni chumba cha pili single. Safi kabisa. Chumba cha pili single iko. Tunakuja na hiki hapa ni chumba cha tatu single. Safi kabisa. Hii ndo master. Master safi. Na hiki ndo chumba chake chenye master. Choo kipo pembeni. Hili ndo chumba la baba na mama. Chumba kubwa safi kabisa. Ile hekalu limejengwa na mwenyewe amekwama. Bei yake ni milioni 50, mazungumzo yapo. Eneo lake lina square mita 10,000. Changamka upate fursa hii hapa, ujipatie hekalu jipya na bei yake ni poa kabisa, milioni 50, mazungumzo yapo, hati miliki ipo. Wote mnakaribishwa.